Mafunzo ya leo nimeyapokea vizuri sana na namshukuru Mungu kwa sababu jinsi yalivyoendeshwa yametufanya tufahamu mengi sana, na moja miongoni mwa mambo ambayo nimepata kuyafahamu leo hii, nimefahamu kwamba dhana hii ya uandishi wa habari si dhana ya kuripoti matukio tu, si dhana kwamba unaloliona we utoe tu. Kwanza kunatakiwa kuwe kuna mambo maalum ambayo ya kuyatoa, lakini pia si kwamba unatoa tu kila siku, kunatakiwa kuwe na mwendelezo. Watu wanataka kujua kinaendelea nini katika yale ambayo yametolewa.
Mafunzo ya leo nashukuru kwamba yatanisaidia katika kazi zangu za uandishi wa habari. Jinsi kama tunavyojua kwamba sasa hivi ni 2020, ni kipindi cha uchaguzi mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo yamenisaidia kwamba kuandika habari za uchaguzi hususan katika kuwasaidia wanawake, kwamba tunapowaona wanawake wanagombea nafasi mbalimbali za uongozi majimboni, tuwafuate, tuweze kuwafanyia program mbalimbali, tuweze kuandikia makala kwa upande wa magazeti, tuwatolee stori zao ili kuweza kuwapa sapoti na kuweza kushika nafasi mbalimbali za uongozi, kwa sababu tunasema sisi waandishi wa habari ni kioo cha jamii. Kwa hiyo unapomtangaza mwanamke umeweza jamii kuifahamisha kwamba huyu ni nani, anagombea kwa dhamira gani. Kwa hiyo mafunzo ni mazuri, waandishi tuyafanyie kazi, lakini pia tumejifunza kwamba pengine tunapoandika story kumtangaza mwanamke tusiishie tu kagombea, pengine uchaguzi umemaliza, tumfuatilie baada ya kugombea kafanya nini, kama kapata ama kakosa, isiwe kama tumemwandika tu kagombea ikawa basi.